Bwana, hilo hapo ni tukio ambalo limetokea hivi karibuni kama tunavyojua, baada ya Haji Manara kuwa na press conference siku ile ya tarehe 30 mwezi wa 6 kuelekea mechi ya watani wa jadi ambayo ilikuwa ikitakiwa kufanyika tarehe 3 mwezi wa 7, ambapo tulimuona Haji Manara alizungumza katika ile press conference ambapo alikuwa live, lakini kilichotokea kilikuwa nyuma ya pazia, kiliweza kuonekana kipo ndani, kipo sebleni, wakati kilitakiwa kionekane nyuma ya pazia, lakini kilikuwa sebleni, ambapo aliruhusu muda wa maswali kwamba mtu yote aulize maswali, na alikuwepo mtangazaji wa Clouds ambaye anaitwa Prisca Kishamba, ambapo aliweza kumuuliza swali, lakini ile swali halikujibiwa, yani ilionekana kuwa amehama upande mwingine, ambapo yeye alianza kuzungumza kuhusu issue nyingine kabisa tofauti, ambapo baada ya hilo swali yeye aliweza kusema kwamba na unyamanze, alimwambia, alikuwa ni maneno kwa kunukuu. Baada ya swali lile kuulizwa, basi yeye alisema unyamanze, usiongee kabisa wewe, sitaki nikusikia hata unaongea, sitaki kabisa. Ilionekana kuwa ni mambo mengine tofauti na ni kitu ambacho kilikuwa sio kizuri kutokea, kwa sababu alikuwa ni live, yupo live, na kutokana na mkutano ule jinsi ulivyo mkubwa na swali lilivyoulizwa, ilikuwa sio vizuri kutokea kitu kama hicho, ambapo imeleta maswali mengi sana. Je, Haji Manara, je, inakuwaje tena? Mbona swali aliloulizwa ni tofauti na alivyo react? Yani ilionekana kama behind of the scenes kuna kitu kingine, yani nyuma ya pazia kuna vitu vingi ambavyo vimejificha, vitu vingi. So hii tunaona kama bifu ambalo limeweza kuonekana na mambo yakaweza kutokea kama hicho. Basi hii ilikuwa ni makala ambayo nilikuwa nimeiandaa niweze kujulisha kuhusu hilo. Jina langu mimi ndo Jepson Paul TV, kutokea hapa Jepson Paul TV. Sina la ziada, napenda kualika uweze kusubscribe ili uweze kupata taarifa zote nyingi kila muda zitakapotokea. Bonyeza kengele, subscribe, afu itatokea alama ya kengele, bonyeza hiyo kengele, alo all notification, ili uweze kupata taarifa zote muda wote zinapotokea. Asante.